Viongozi wakubwa duniani waguswa na jaribio la Trump kuuawa, ambapo rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anasema anafurahi kusikia Trump yuko salama na hajadhurika, huku akionya kwamba ghasia hazina nafasi kwenye jukwaa la siasa. Maoni yake ni ya kuhuzunisha, hasa ikizingatiwa kwa mshukiwa mwenye bunduki Ryan Wesley Routh anaunga mkono kwa sauti sababu ya Ukraine. Lakini pia waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer anasema anafadhaishwa sana na ripoti za uwezekano wa jaribio jipya la kumuua Donald Trump mara ya pili tangu Julai. Anapojiandaa kukutana na mwenzake wa Kiitaliano mjini Roma, Sir Keir anaunga mkono Zelensky anapobainisha kuwa hakuna mahali pa vurugu katika siasa. Lakini pia ujumbe kutoka Roma kwa naibu waziri mkuu wa nchi hiyo Matteo Salvini, ambaye amekuwa mfuasi wa sauti wa Trump, anasema majaribio kwa watu wenye vurugu, wafuasi na wakomunisti hawatatuzuia, tunakwenda mbele na kichwa chetu kikiwa juu. Lakini pia kwa upande wake waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema amefurahishwa sana baada ya kusikia Donald Trump akiendelea salama, lakini anasema tusitegemee bahati. Anasema hatua zote zinafaa kuchukuliwa ili kuzuia njama mapema. Lakini pia huko Ulaya, waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban, ambaye Trump amemsifu mara kwa mara huko nyuma, anasema tunakuombea bwana rais. Anadai kwamba Trump ataendelea kuwa hatarini hadi atakaporejea ikulu ya White House. Hayo ni maoni ya viongozi mbalimbali wakubwa duniani mara baada ya tukio la jaribio la mauaji kwa mara nyingine tena kwa Donald Trump, rais huyu ambaye anagombea kule nchini Marekani kupitia chama cha Republican, tukio ambalo limeweza kutokea Jumapili hapo jana. Hii ni Global TV, naitwa Nesmo Sangalali.
Habari ya mjini ni Chekecha Mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kwenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw. Bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha Mkwanja ni mwendo wa vibunda.